Yeye alikuwa ni mganga wa tiba asili. Hapana, mimi chanzo hicho kwamba alikuwa anajihusisha na suala la mapenzi na mtu yeyote sijalifahamu hivyo, isipokuwa nachofahamu inasadikiwa kwamba alishawahi kusimamia jambo fulani la, yani kulitokea uhalifu kabla ya kifo chake. Kwa hiyo akasimamia vizuri kuhakikisha kwamba wale watu waliofanya uhalifu ule wanapata adhabu. Na baada ya hilo sasa inaonekana kwamba ile chuki ikajengeka kwa wale waliofanyiwa vile. Kwa hiyo kile kikosi kilichokuja kumfanyia mauaji yeye kinatokana na sababu hii. Tulisikia kwamba yani namna ilivyokuwa kwamba walifika pale saa kama saa 7:30 usiku, na walipofika kitu kama saa 8 hivi za usiku walipiga mlango wake wakaingia, wakamkuta yeye alikuwa amelala pale sebuleni, kwa sababu alikuwa na wake zaidi ya saba. Kwa hiyo wanawake wengine walikuwa wamelala chumbani na yeye alikuwa pale sebuleni akiwa na mwanamke mwingine ambaye ndio alikuwa anahusika na zamu ile kwa siku. Kwa hiyo walipofika pale ikabidi wamdai kwamba wanahitaji pesa shilingi milioni 5. Akasema mimi sina hata shilingi. Wakasema bwana tupatie fedha ili tukuache. Akasema mimi sina hela. Lakini mwingine mmoja miongoni mwa wale wauaji akasema bwana, hicho sio kilichotuleta, tumetumwa tuje tuue, kwa hiyo tuanze shughuli yetu. Kwa hiyo wakaanza kumlalua tu mapanga. Na hatimaye walipoondoka, baada ya dakika kadhaa, wanawake wale ndio wakaanza kupiga kelele ambazo ziliashiria kwamba kuna jambo limetokea kwenye ile kaya, na wananchi walipofika wakamkuta yuko hoi sana. Kwa hiyo walimchukua na kumpeleka hospitali. Kabla hajafika hospitali alikuwa ameshakufa.